بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kama tulivyoahidi tulimaliza kashfu shubuhat kwenye msikiti huu, tukaahidi tutaanza Nawaqidhu al-Islam, sharh ya Nawaqidi al-Islam, na ni kitabu kidogo, kurasa mbili tu, lakini kikubwa kwenye maana yake. Ni kidogo tu kwenye hajm, kurasa mbili peke yake za Nawaqidhu al-Islam, lakini maana yake ni kubwa, ni hii moja tu, Nawaqidhu al-Islam, ambazo amezitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na kabla ya kuingia kwenye kitabu moja kwa moja, nitataja baadhi ya mambo muhimu mawili ama matatu ambayo yafaa kufahamika. Na hichi kitabu walillahi alhamd ni kitabu ambacho maulama wamekisherehesha kwa wingi, na vitabu vya shuruh za maulama zipo nyingi tofauti tofauti, na mpaka leo maulama bado huisherehesha, kuonesha umuhimu wake mkubwa, na kwa sababu kwenye masala hii kitabu Nawaqidul Islam kuna firqa mbili tofauti ambazo zote zimemili kwenye upotefu. Wengine wakachukua hichi kitabu ikawa ni sababu ya kukufurisha Waislamu, na wengine wakaacha hichi kitabu bilkullia, hata mtu akazungumza neno la kufru ama akafanya kufur na zikapatikana shuruti zote na mawani zote, mtu asimkufurishe mtu. Kuna watu hawajui, hawaoni kwamba mtu aweza kukufuru kabisa. Watu waona mtu ni Muislamu hata akaabudu makaburi, hata akafanyaje. Hii ni upande mmoja ambao wameacha kabisa, na wengine wakavuka mipaka wakakufurisha kwa kitu kidogo bila kuangalia shurut wala mawani. Sa ahlu sunnati wal jamaa ni ummatun wasata, ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wako kati na kati, hawamili kwenye upotevu wa kuacha zile zilizokuja kwenye hukumu za kisheria, wala kuvuka mipaka kwenye kukufurisha pahali ambapo hapastahiki kukufurisha. Kufahamike hivyo, tataja mukaddima kwanza ya maana ya nawaqidul Islam. Nawaqid ni jamu ya fawa'il, na fawa'il ni jamu lima la yu'qal, jamu naqid ismu fa'il. Kwa nawaqid, naqada yanqudu naqdan, naqada ni alhallu ba'da al'aqd, kutengua ama kufumua baada ya kuwa kitu kimefungamana. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, wala msivifungue viapo vyenu baada ya kuwa mshaviapa. Ni kuvifungua viapo ni kwenda kinyume na kile kiapo chako. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala asema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala musiwe kama ule mwanamke aliyefumua ule uzi wake baada ya kuwa shaufunga kwa nguvu. Kwa hiyo naqada imekuja kwenye Qur'an maana alhallu ba'da alaqd, na hii ndio maana pia kisheria alhallu ba'da alaqd. Sasa zimeitwa nawaqidul Islam kwa sababu mtu akishakuwa Muislamu amejifungamanisha, amejifunga na Uislamu. Sasa akija na naqid katika hizi nawaqid, bimaana amefungua lile fundo la Uislamu akajitoa kwenye Uislamu. Kwa maana hii mtu hujitoa kwenye Uislamu akifanya naqid katika nawaqid za Uislamu. Kwa hiyo hii ndio maana nawaqid. Na al-Islam manake ni al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyad lahu bit-ta'a wal-khulus min ash-shirk au wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi, ndio maana Uislamu. Uislamu mpaka mtu awe Muislamu lazima yakusanyike haya mambo. Al-istislamu lillah, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitawhid, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada zake. Bimaana Akifanya istislamu lillah, akijisalimisha kwa Allah, na wakati huu istislamu li ghairihi, akajisalimisha kwa wali ama kwa nini, bado hajakuwa Muislamu. Kwa lazima alistislamu lillahi wahda, peke yake, walistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa, na kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kumtii. Kisha walbaraatu minashirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina na watu wake. Kwa hiyo iman ya kuwa wewe ni Muislamu mpaka ukusanye mambo mawili, ukusanye kwamba umempokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada yake na uko mbali na ushirikina wa aina yoyote. Hii ndio maana ya al-Islam. Al-Islam na ndio maana ya iman. Yani al-Islam na iman, ikija al-Islam kwenye Qur'an ama kwenye Sunna ndio maana ya iman, na iman ikija kwenye Qur'an ama Sunna ndio maana ya al-Islam. Lakini zikija zote kwa pamoja kwenye aya ama kwenye hadithi, basi Uislamu itakuwa na maana yake na iman itakuwa na maana yake. Kuna alfadh kwenye lugha ya Kiarabu wanasema idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, zikikutana pamoja maana zake ni tofauti, na zikiwa tofauti maana zake ni moja. Yani tukisema mathalan qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sasa hapa iman na al-islam zimekuja pamoja. Kwa al-islam hapa maana yake ni al-a'malu dhahira, matendo ya dhahiri, na al-iman inakuwa ni al-a'mal al-batina, matendo ya ndani kwa ndani, ndio maana al-iman. Lakini ikiwa ziko separated, yani imetajwa Islam peke yake haikutajwa iman, basi ile al-Islam ina maana ya iman, na ikiwa imetajwa iman peke yake haikutajwa al-Islam, basi ile iman ina maana ya al-Islam. Tayib, hiyo ni mukaddima kwanza. Kitu cha pili muhimu kufahamu kwenye masala haya, ifahamike kwamba al-aslu ala man ata bishahadataini al-Islam. Al-aslu ala man ata au fi man ata bishahadataini ni madha? Al-Islam. Asili kwa kila yule aliyetamka shahada mbili ni nini? Ni Muislamu. Kwa hiyo haiwezi kuondoka Uislamu ule paka kwa yakini ya kuweza kumuondoshea Uislamu ule. Ndio maana alfuqaha muttafiqun kwamba mtu lao ataletwa msikitini na sote hatumjui, akaletwa msikitini na sote hatumjui, tukaambiwa huu ni Muislamu, mswalieni, wajib sisi tufanye nini? Tumswalie. Huwezi ukamrudisha kwa itifaqi ya fuqaha. Kwa nini? Kwa sababu madamu imekuja ni Uislamu uliotuambia ni Uislamu, asli ni nini? Ni Muislamu. Hatuwezi tukasema si Muislamu mpaka tupate yaqini, wala si sawa kusema sisi hatumjui, labda si Muislamu. Madamu wamekuja wamemleta wasema huu ni Muislamu mwenzenu, sisi tutafanya nini? Tutamswalia. Ama ikiwa twamjua huyu ni Muislamu, alikuwa aitwa Muhammad, aitwa Ali, lakini huyu bwana alikuwa haswali, huyu bwana alikuwa na kadha, huyu bwana alikuwa ni mshirikina, hapa ule Uislamu wake umeondoka kwa yaqini. Hapa takuwa masala mengine. Kwa hiyo Uislamu, mtu akitamka shahada mbili asili yake ni Muislamu, hauondoki ule Uislamu illa biyaqin mithlihi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam asema laysa li ahadin an yukaffira ahadan min al-muslimina, haifai kwa yoyote kumkufurisha yoyote katika Waislamu hatta tuqama alayhi al-hujja wa tubayyana lahu al-mahajja, mpaka asimamishiwe hujja yule alitoa neno la kufru, labda haifai kumkufurisha mpaka asimamishiwe hujja na abainishiwe uovu wa jambo lile na kwamba ni kufuru, tujue kwamba alikuwa yajua lakini amefanya kusudi. Lazima yote haya abainishiwe kwa sababu alislam la yazulu illa biyaqinin mithlihi, Uislamu hauwezi kuondoka isipokuwa kwa yaqini, ionekane kweli alichokifanya ni kufuru. Bal la yazulu, pia haiwezi ikaondoka mpaka hatta tuqama alayhi alhujja Watazulu au watuzalu anhu ashubha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema mpaka abainishiwe hujja na ile shubha iwe imeondoka. Na kadhalika Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala kwenye Istidhkar asema hadha aslun musta'malun alayhi inda ahli al-ilm, hii ndio asili ambayo yatumika kwa wanachuoni kwamba annaka la tazulu an aslin anta fihi illa biyaqinin mithlihi. Ibn Abd al-Barr asema huwezi ukaondoka kwenye ile yaqini ambayo uko nayo ya Uislamu isipokuwa paka kwa yaqini mfano wake. Kwa bimaana ikiwa itashukiwa, je, hii ni ridda ama ni kufur, je tutamkufurisha? La, tarudisha kwenye nini? Asli, kwamba asili yake ni Muislamu. Ndio maana pia Ibn Nujaym kwenye Al-Bahr Ar-Ra'iq asema ma yushakku annahu ridda la yuhkamu biha idh al-islamu thabit la yazulu illa biyaqinin mithlihi. Ibn Nujaym asema ikishukiwa jambo kwamba hii ni ridda, hii ni ridda, tukawa na shaka hii ni ridda, ni kufru ama si kufru, basi Ibn Nujaym asema hatuwezi tukamhukumia kufru kwa jambo la shaka, kwa sababu Uislamu uliothibiti hauwezi ukaondoka isipokuwa kwa yaqini mfano wake. Ukifahamu maneno haya ya ahli ilm kwenye kuamiliana na mambo ya kukufurisha, si mambo ya sahali, si mambo rahisi. Kwa hiyo Uislamu, mtu ukithibiti kwamba ni Muislamu hauwezi ukaondoka paka kwa yaqini mfano wake, paka kwa yaqini mfano wake, kwa sababu hii ndio kaida, al-yaqinu la yazulu bishak, yakini haiondoki kwa shaka. Na hii kwenye kila jambo, si kwenye Uislamu na kufur peke yake, hata kwenye kutawadha tushazungumzia haya tukasema ikiwa mtu ana yaqini alitawadha kisha akawa na shaka, je alitengua udhu wake, je aliingia choni, hana uhakika, basi asli itabaki kwamba udhu upo, kwa sababu hauwezi kuondoka isipokuwa kwa yaqini mfano wake. Na mtu ikiwa yajua mimi niliingia choni alafu akawa na shaka, je nilitawadha ama sikutawadha, itabaki asili kwamba hana udhu mpaka ipatikane yaqini mfano wake. Kwa hiyo yaqini haiondoki isipokuwa kwa yaqini. Yaqini haiondoshi kwa nini? Kwa shaka. Na haya yote maulama wameyatoa kwenye hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, walipokwenda vitani akawa yuwapigana mmoja katika washirikina, akawa yuwaua Waislamu, akamwinulia upanga kutaka kumuua, akasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Usama ibn Zaid akamuua. Kaona wewe waogopa tu kufa ndio sasa wajifanya la ilaha illa Allah. Na ndio sura ya kidhahiri iko hivyo. Alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuelezea kisa, Mtume akamwambia aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, hivyo umemuua mtu baada ya kuwa amesema nini? La ilaha illa Allah. Akasema qalahu nifaqan, au amesema tu kwa unafiki ama kujikinga, kuogopa upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia halla shaqaqta qalba, si ungefungua moyo wake basi ukauangalia kama alikuwa anasema kwa unafiki. Halla shaqaqta qalba aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Akamkariria Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Usama asema natamani ingekuwa siku hiyo bado sijaslimu. Ule uzito wa maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii hadith, madamu asli mtu ametamka la ilaha illa Allah na hujapata cha yaqini cha kumtoa tena baada ya kusema la ilaha illa Allah, basi atabaki kuwa nani? Ni Muislamu na ataamiliwa ahkamu za Kiislamu. Haina maana kwamba mtu akisema la ilaha illa Allah hata akikufuru basi atabaki hivyo hivyo, hapana. Sema asli yake itabaki mpaka tupate yaqini tena ya kufanya nini? Ya kusema kwamba huyu si nani? Si Muislamu. Ala khilaf, tukisema kwamba mfano mathala swala ya mtoa mtu kwenye Uislamu kwa kauli ya wingi katika ahli ilm, mtu yasema la ilaha illa Allah lakini haswali, ahlul ilm waona huwa ashafanya nini? Ashatoka kwenye Uislamu. Mtu yasema la ilaha illa Allah lakini ni mshirikina, ushirikina wa wazi, mtu yafanya ushirikina, huyu yatoka kwenye Uislamu. Lakini hapa ifahamike hii hukumu ya kumtoa mtu kwenye Uislamu si ya yoyote, ni hii yarudishwa kwa ahli ilm. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kwa hiyo sio yote, kwa sababu wewe huwezi, mtu wa kawaida hawezi kujua shurut na mawani ni zipi mpaka mwanachuoni azitizame zile shurut na mawani. Kwa hiyo kwa maana hivyo, mukaddima wa pili ambayo yafaa ifahamike, ama mukaddima ya tatu, alfarqu baina wasfi alfi'li wal qawli bi annahu kufr wa wasfi alfa'il wal qa'il bi annahu kafir. Kuna tofauti ya kusema kitendo hichi ni ukafiri, neno hili mtu akilisema ni kufur, na kuna tofauti baina hili na kusema huyu ni kafiri na huyu amekufuru. Hivi vitu viwili lazima watu wavielewe, vina tofauti. Na ahlu sunnati wal jamaa qatibatan yufarriquna baina alfi'li wal fa'il, watofautisha. Ukisikia ama ukisoma maneno wanachuoni yafaa uwe makini. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akizungumzia watu ambao juhal, wakasema idha ra'au, yani wakiona ulama, yakusudia ulama, wasema man qala kadha fahuwa kafir, anayesema hivi amekufuru, anayesema hivi anakufuru. Wao hudhania kwamba ni shamilu likulli man qala, kwamba kila atakayesema hivi basi yakufuru. Walam yatadabbaru, Sheikhul Islam asema na hawazingatii anna lilkufri shurutun au shurutan wa mawani', kwamba kufur ina sharti zake na ina vipingamizi zake. Wao hawafikiri. Mtu ukisikia maneno wanachuoni wasema kufanya kitu fulani ni kufur, kusema kitu fulani ni kufur, haina maana kwamba ukimsikia mtu amefanya vile useme huu ni kafiri. Hapana, ile kauli ni kufur, lakini wakati gani tutaitabikisha ile hukumu ama tutaiteremsha ile hukumu kwa mtu? Sasa hivi vitu viwili tofauti lazima vifahamike. Ndio maana al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala alikuwa akisema man qala bi khalqi al-Quran fahuwa kafir, yule atakayesema Qur'ani imeumbwa basi huu ni kafiri. Pamoja na hivyo al-Imamu Ahmad hakumkufurisha al-Ma'mun. Al-Ma'mun ambaye alikuwa ni kiongozi wakati ule alikuwa akisema Qur'ani ni makhluq, na yeye asema mwenye kusema Qur'ani ni makhluq ni nini? Kafiri. Lakini hakumkufurisha ule kwa sababu amempatia udhuru, huu ni jahil, amedanganywa na wale wanachuoni waliomzunguka wa dalal, akawakufurisha wale wanachuoni, lakini hakuwakufurisha wale nani? Wale watu wao. Na hapa pia ufahamu hata hawa mashia, maulama wakisema mashia ni makufara, usije ukatabikisha ukakiona kijitu maskini nkishia huko mitano ukakisema hichi nkikafiri. Hichi mwali tu. Huyu maskini hajui, amefanyiwa talbisat na amedanganywa tawil, huyu hatumkufurishi. Wale mwanachuoni wao ndio tutasema nani? Wale makufara. Lakini hawa wengine waliofanywa talbisat na kudanganywa na kupewa pesa, hawajui chochote, wafuata tu. Hawa wafaa wabainishiwe hujja na wafikishiwe na waelimishwe, baada ya kufahamu na kujua na ujinga ukawatoka na tukajua kwamba hakuna chochote isipokuwa wamefanya inad, basi hapo sasa mtu masala mengine. Kwa hiyo maulama wakisema jambo ni kufur, haina maana ulitabikishe lile jambo kwa kila mtu. Ndio Sheikhul Islam asema takfiru al-mutlaq la yastalzimu takfir al-muayyan, kukufurisha kwa itlaq, kusema jambo fulani ni kufur, haina maana kulitabikisha lile jambo kwa kila mtu. Ndio maana na haya mambo yote yafaa yafahamike kaida, hata kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akisema la'ana Allahu al-washima wal-mustawshima wal-wasila wal-mustawsila, Allah amemlani mwanamke mwenye kufanya nini? Kuchora matatua ama mfano wake kuchonga nyusi, na mwenye kuunganisha nyele ambazo si zake, na mwenye kuunganishwa nyele, Allah amemlani. Lakini haina maana ukamwona binti wa Kiislamu amefanya moja katika hilo ukasema huyu ana nini? Ana laana. La, haina maana tanzilu hadha alhukmu kwa muayyan paka intifau almawani' na kupatikana nini? Ashurut. Kwa hiyo lazima hizi zifahamike. Kwa mukaddima mwisho ambao nitamalizia, Alladhi qalahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa kadhalika Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen katika ishara ya kutaja shurut, katika ishara ya kutaja shurut. Kwanza shurut za kumkufurisha mtu, kwanza ibainike kwamba ile qaul ni kufur ama ile fi'l aliyoifanya ni nini? Ni kufur. Sharti ya kwanza lazima ibainike ile qaul ama ile fi'l aliyoifanya kweli ni nini? Ni kufur. Usije ukakufurisha kwa kitu ambacho sheria haikufanya nini? Haikusema ni kufur. Kama mfano mtu kutofahamu nususu, kamsikia mtu yule bwana ni kafiri, kwa nini bwana? Yule anshika mwizi akampeleka polisi. Haya, na polisi kule wahukumu bighairi ma anzala Allah, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Waona ilivyokuja hivyo, kufurisha mtu yule kafiri. Kwa nini? Yuenda bungeni. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Na haya hapo sio kwamba eti nasema ni mfano tu, ni mfano uliopo hai. Sasa hapa ni watu kutofahamu nusus, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul zalimun, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Hizi aya zielewa vipi? Angalia shurah wasema vipi, angalia masahaba. Ibn Abbas radhiyallahu anhu amefahamu nini? Ni kufrun duna kufri, inaweza kuwa ni kufrun duna kufri, inaweza kuwa ni kufrun mukhrijun min almilla, kwa sababu kuna kufrun duna kufr, kufr ambayo si kufuru ya kumtoa mtu kwenye Uislamu. Inaweza kuwa ile kitendo ulichokifanya ni cha kufur, lakini mwenyewe kwamba sio kwamba ni nani, ni kafiri. Ni kama mfano kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufr, kumtukana Muislamu ni ufasiki na kupigana naye ni kufur. Kwa hiyo tukiwa na Waislamu wale wapigana tuseme makufar? Hapana, hichi kitendo ni cha kufur, lakini ni kufrun duna kufur. Haina maana wao watoka kwenye nini? Kwenye Uislamu. Mpaka Allahumma iwe mmoja atahalalisha aseme kwamba ni halali huyu kufanya nini? Kuuliwa. Ukihalalisha kumuua Muislamu hapo afanya nini? Wakufuru kwa kule kuhalalisha, sio kwa kule kufanya nini? Kupigana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba vipote vili vikipigana hawakufuru ni kauli ya Allah, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Wa in ta'ifatani, akaita nani? Minal mu'minina, akawaita waumini. Kwa bimaana wana nini? Iman. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu. Ikiwa kimoja kitakataa mwasuluhishe, kimoja kitakataa tandikeni kile kilichokataa mpaka kirudi kwenye amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah akaita in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Kwa hiyo akawaita waumini pamoja na kwa Mtume amesema qitaluhu kufur. Kwa hiyo ikaonesha kuna kufur ambao ni duna kufur na kufur ambao ni kubwa. Kwa hiyo sio kila mtu akifanya kitendo cha kufur huu ni nani? Ni kafiri, mpaka ipatikane shurut na ziondoke mawani. Mfano wake pia nifaq. Kuna nifaq amali na nifaq i'tiqadi. Sio kila mtu akiwa na alama miongoni mwa alama za nifaq kwamba ni mnafiki. Hapana. Ndio utapata Waswahili imetadarraj kwenye ndimi zao mpaka mtu akiwa ni mwongo amwita mnafiki. Utasikia mtu asema mnafiki sana yule. Kubwa hilo, adhim. Haya, unafiki wake ni nini? Yani manake mnafiki kwao manake ni nani? Muongo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alamatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khan. Na kwenye riwaya nyingine ni arba'a, wa idha khasama fajara. Na akifanya nini? Akizozana na mtu huvuka mipaka kwenye mizozo. Kuna watu hawajui kuzozana akaisha kwenye khusuma, wanafujuru kwenye khusuma, yani huvuka mipaka yani akafanya uadui zaidi ya lile jambo lilivyo. Pia ni alama za munafiki. Sasa watu wakaona idha hadatha kadhaba, Wakachukua kwamba mtu akisema yasema uongo ni alama za nani? Za munafiq. Kwa hiyo mtu akisema uongo huitwa nani? Munafiq. Hapana, ana alama, ni alama tu yafaa ajihadhari nayo, ni alama ya wanafiki, lakini haina maana kwamba yeye ni nani? Ni munafiq. Kwa hiyo ndio vile vile mtu aweza akafanya kitendo cha kufuru ambacho si cha kufanywa na Muislamu, lakini bado yeye ni nani? Ni Muislamu. Vile vile za kufanya kitu ambacho hakifanywi na muumini wa kisawasawa ni alama ama kitu cha kufanywa na munafiki, lakini yeye bado ni nani? Ni Muislamu. Sasa hii ikifahamika hizi kawaid vizuri, shurut kwanza ifahamike kwamba kile kilichosemwa ama kilichofanywa ihakikike kwanza, sharti ya kwanza kwamba ni nini? Ni kufur. Ihakikike kwamba ni kufru kisheria. Sharti ya pili, iwe yule aliyesema ihakikike kwamba ni kweli amesema. Qiyam almukallaf bihi, iwe yule mukallaf awe kweli amefanya nini? Amesema lile neno. Waweza ukaletewa habari, sikia bwana, kunani Muhammad bin Salman, watu wampendi huyo, anasema kadha na kadha. Umsikia wapi? Habari sijui, wacha nisizitaje, sije nikaambiwa na haribu biashara za watu. Almuhimu akataja pahali popote ambapo patangaza utangazaji wa habari. Wacha nitaje moja, Al Jazeera. Nasikia Al Jazeera. Kwa hiyo wewe umechukua habari za Al Jazeera kumtuhumu Muhammad bin Salman kwamba amesema kufru, na wewe ukamkufurisha. Hii ni hatari sana. Mwanzo Al Jazeera si wa kweli, hao nawataja kwa sababu wako mbali. Al Jazeera si wa kweli. Katika vituo vya uongo vya habari ni Al Jazeera. Hao watu Allahu musta'an, ni watu wabaya sana, yani waeneza habari za uongo nyingi sana. Katika moja ambao walifedheheka, Allah aliwafedhehesha wakati kulipokuwa na vita baina mahuthi wale wa Yaman na Wasuudi, kwa sababu ilipokuwa mahuthi, angalieni subhanallah hizi media zinavyotatiza watu akili. Ilipokuwa Yaman kuna vita, mahuthi wale mashia wawapiga ahli sunna wal jamaa, walipua misikiti yao, na ahli sunna wakawa hawana nguvu. Mashia wana nguvu, wapata misaada kwa Iran na mfano wake, wapata misaada mpaka Russia pia ilikuwa yawasaidia saidia. Sasa walipokuwa ahli sunna wameelemewa, wakaitisha msaada wapi? Saudia. Wakaona hawa ndo ndugu zetu Waislamu, na alhamdulillah Allah amewapatia kuwa, tuomba mtusaidie mahuthi watumalize huko, walipua misikiti ya ahli sunna wal jamaa. Saudia akatoa jeshi. Mwanzo wakafanya istishara, angalia ile nchi Allah ibariki, wakataka ushauri kwa maulama. Watu hawaangalii hali halisi zilivyo, wakataka ushauri kwa maulama, wakatoa fatwa kina Sheikh Fauzan, kina Sheikh Rabi, maulama wakubwa walioko sasa hivi, wakasema hiyo ni jihad, tumeni jeshi watu waende wakapambane, ni jihad. Ahlu sunna watapigwa vipi na hawa mashia makufar, na sisi tusiwasaidie? Jeshi likatolewa Saudia kwenda kupambana na mahuthi. Sasa angalia uhatari wa Al Jazeera. Sasa Saudia wakirusha makombora, ikiwa watabwaga ama mashia sasa wakipiga popote, iwe mashia ama Wasuudi wataangusha kombora popote, watakaokufa zile maiti zitachukuliwa picha, alafu yaletwa kwenye habari. Saudia yaktuluna al-abriya, wauliwa watoto ambao hawana hatia. Ushaona sasa watu waangalia Al Jazeera wawaka, angalia Saudia waovu, umeona bwana wameua watoto. Wewe shekhe hujui hali halisi, wewe uchukuaje habari kwa hawa? Katika mambo Allah aliwafedhehesha, na hili pia alilitaja Sheikh al-Allama Muhammad bin Said al-Raslani hafidhahullah ta'ala, katika wanachuoni wakubwa wa Misri, walikusanya watu kuonesha kutaka kutia dosari Saudia kwamba waua watu. Wakakusanya watu wengi, wakavisha masanda, wakachukua na kamera iko live, iko live, iko video mpaka leo iko live. Hawa ndio Saudia waliowaua nini. Sasa mmoja katika wale madaktari waliokuja kutizama tizama zile maiti hakujua kinachoendelea, akafungua mmoja katika wale maiti. Sasa alipofungua yule akarudisha sanda, tulia.
Kumbe ni acting. Kumbe wale wamelipwa kuonesha ni watu walio nini kufa wingi ili ichafuke nini Saudia. Kumbe hawajakufa, ni watu wamelipwa tu mpakwa pakwa damu. Sasa yule daktari alifanya balaa, kavuta kutaka kumwangalia yule maiti. Sasa yule naye akivuta akairudisha, sasa ishakuwa live, ishachukuliwa. Allah akawafedhehesha kwenye hilo, na hasa ni kwa sababu Al Jazeera ya nini ya na Qatar, na kulikuwa na ugomvi baina Qatar na Saudia, lakini alhamdulillah sasa kumesuluhu. Sasa wao walikuwa wanataka kuitoa dosari kihali yoyote. Sasa almuhimu, Muislamu hufai kuchukua habari za media ukamkufurisha Muislamu mwenzako. Eti umeenda kuangalia habari, umesikiza habari alafu ukasikia habari Muislamu amefanywa hivi na hivi na hivi. Au sikia bwana, kuna jamaa fulani nasikia imamu wa masjidi fulani ni hivi na hivi. Unasikia wapi bwana? Nasikia kwa habari. Wewe kwani hukusikiza? Kwani habari ndio masdar yetu sisi Waislamu, kwamba ukipata neno kwenye habari ulichukue moja kwa moja dhidi ya Muislamu mwenzako. Kwa chunga sana. Kwa hiyo lazima ihakikike kwamba yule bwana amefanya kweli ama amesema kweli, kwa kuthibitisha kiukweli, sio kuthibitisha kwa habari na media. Msichukue habari za media. Mtu sijui mahabari ya WhatsApp, watu sambaza sambaza tu, sijui akili zimeenda wapi. Hivi kweli leo imekuwa WhatsApp ni masdar ama Facebook ni masdar ama Instagram ama Telegram, hizi zimekuwa ni masadiri za kisheria kiasi waweza kumtuhumu Muislamu mwenzako. Utasikia leo, sio kwamba mkafikiri namtetea Muhammad bin Salman wala natetea Saudia sana, naitetea Saudia kwa hali ya kwamba yajitahidi kueneza tauhid, na ndio nchi ya kipekee iliyosimama kwenye tauhid kisawa sawa, na ndio nchi ya kipekee ambayo yafundisha tauhid kisawasawa na imekataa ushirikina. Kwa hiyo nasema haya kumtetea ama kuwatetea ile nchi kwa kuwa ni Waislamu wenzangu, sio kwa maslaha yoyote. Manake watu wakisikia hivi, ule mbona apenda kutetea Saudia, aonesha kuwapata pata kule za tumwa tumwa, sina hata shilingi ninayopata kutoka Saudia, nilisoma tu nikamaliza, sipati chochote bwana. Almuhim, kwa hiyo mtu aangalie wale ni Waislamu wenzetu. Vipi uwe utatuhumu Waislamu, utaituhumu nchi ya Kiislamu, utatuhumu viongozi wa Kiislamu kwa mambo ambayo huna ushahidi nayo. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Ujue kile unachokizungumza chaandikwa, na kesho mbele ya Allah utafanya nini? Utaulizwa. Wewe ulimtuhumu Muhammad bin Salman. Nyamaza Sheikh, kuna mambo mengine hayakuhusu. Muhammad bin Salman amfanya hivi, haya nafanya, si kwao. Wewe uko kwenu Kenya, wewe pia una yako nyumbani wayafanya tele. Uongozi wako wa mkeo na watoto wako pia wakupeleka mbio. Yule washangazwa na mtu mwenye uongozi wa nchi nzima, mwache Sheikh, mwe muombe dua kama kweli waipenda ile nchi. Ukiwa kwenye ibada zako, kwenye nyakati zako za siri, muombe dua Allah isuluhishe ile nchi. Ya Rabbi, ndio kibla chetu kile. Ya Rabbi, msuluhishe yule kiongozi wao awe mwema. Lakini sasa wewe ukimtusi, ukimtukana, ukimuita muovu, ndio umesaidia nini Uislamu ama umemsaidia nini yeye? Kwa hiyo lazima tuwe na akili, tutumie akili. Ukimlani hivi tufanye, tutamlani alaniwe kweli, waliyadhu billah. Taweza tena kupambana na mwenye lana? Alaniwe kweli, akataze watu kufanya haji na umra. Hasara kwa nani? Kwa umma wa Kiislamu. Kule ni sehemu ambayo twakuhitajia kila wakati, twataka kwenda umra kila mwaka, watu wataka kwenda haji. Sasa nyinyi mkiilani ile nchi na kuiona ni mbovu, ikafisidika kweli kwa dua zenu ambazo lau mngebadilisha kwenye zile dua zenu mkaomba dua nini mzuri, nyinyi mmeomba dua mbaya, kisha lau itafisidika ile nchi, mtaenda haji wapi? Kibla chetu mutakielekea vipi? Kwa hiyo watu wafaa waelewe. Hii ni sharti ya pili. Nimalizia haraka haraka. Sharti ya tatu ni iwe yule aliyesema amesimamishiwa hujja. Iwe yule aliyesema amefanya nini? Amesimamishiwa hujja, bimaana si mjinga, yajua kile alichokisema. Ameambiwa bwana, hii kaul ni kufur, Allah amesema hivi, Mtume amesema hivi, wanachuoni wasema hivi, kwa hiyo hii kauli ni kufur, rudi kwenye kauli yako. Akasema ndio mshaniambia, lakini mimi ndio niko hivyo hivyo nishasema. Hapa sasa ni masala mengine. Sasa hapa atatolewa kwenye Uislamu. Lakini atakaoangalia hizi ni wale wasomi, akiona sasa huyu ashafikishiwa na amesema hivi, basi huyu nani? Si Muislamu tena. Kwa hiyo ni sharti ya tatu. Sharti ya nne na ya mwisho, intifaul mawani', lazima vile vizuizi vyote viwe hakuna. Kama mfano tujue kwamba huu ni mzima wa akili, sijakawa si mzima, anasema maneno yale akiwa si mzima, ama labda alisema akiwa ni mlevi, labda amelewa, ni sakran. Mlevi kauli yake si sawa kwa sababu hana akili, isipokuwa kwenye talaq. Isipokuwa kwenye nini? Kwenye talaq. Mlevi akitoa talaq, hata kama alikuwa analewa, talaka imepita. Mnifahamu? Kwenye talaq mlevi akisema, akimwambia mkewe nimekutaliki, alafu baadaye asubuhi asema mimi nilisema hivyo, basi alikuwa analewa, ndio imepita hivyo. Kwani nani aliyokutuma ukajitoa akili? Kwa hiyo kwenye hili litapita, lakini kwenye kufuru ni kubwa. Mtu akisema kwa kuwa hana akili, Uislamu bado huyu hachukuliwi, kwa sababu hii ni mani, amezungumza bila ya akili zake. Ama pia mtu sengine akiwa kwenye furaha kubwa, sengine mtu huwa na furaha mpaka akili akaikosa. Ndio yule aliyepoteza ngamia yake kwenye jangwa, hadith kwenye Sahih Muslim, alipoteza ngamia wake kwenye jangwa kubwa, na ndio kuna chakula chake, yani kama asingempata yajua mimi nishakufa, siwezi kutoboa kwenye hili jangwa. Alipompata akafurahi furaha ya hali ya juu, mpaka akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kumshukuru, anta abdi wa ana rabbuk. Badala anta rabbi wa ana abduk, akamwambia anta abdi wa ana rabbuk. E Mola, wewe ni mja wangu, mimi ndio Mola wako. Lakini amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa nini shiddatul farah, furaha ni nyingi mpaka akazungumza neno ambalo hakulikusudia hivyo. Kwa hiyo huyu hajakufuru kwa sababu hii ni mani, hakukusudia lile jambo, amekusudia tofauti. Ama mtu pia akawa katika mawani ni mukrah, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mtu amelazimishwa, bwana sema kufur, sema kwamba Yesu ni Mungu, ama sivyo si tutakuua. Na kweli watu waweza kumua kweli, lazima ihakikike ni mukrah kweli, basi sema tu, lakini wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wewe wajua si hivyo. Kwa ikiwa mtu ni mukrah ama amelazimishwa kufanya jambo, basi huu ni takuwa hana ama haingii kwenye kufuru, kwa sababu hii ni mani. Na mawani nyingine ambazo ni mawani zita ambazo sheria zikaitambua kama ni mawani, kando na hizo ambazo nimezitaja. Hizo ndio mawani ya kisheria na shurut na jahl. Jahl pia ni mani, iwe mtu ni mjinga hakujua kwamba ile neno ni kufur, basi wapewa udhuru wa ujinga. Unajua huu ujinga sengine waweza ukakupeleka paka ukaonekana kama huna akili vile. Ukiwa mtu hukusoma sengine unaweza kufanya vitu paka mtu akaona kama huu ni mzima ama si mzima, na ni mtu na akili zake, lakini ule ujinga ukikuvaa na hii dunia ukiiparamia sana ukaacha dini kabisa, wallahi wa kama zuka, na wewe utajiona una akili nyingi, kumbe mzuka wa mwisho. Ndio wale watu wa motoni kwenye Suratul Mulk, Allah asema waqalu law kunna nasma'u au naqilu, lau tungekuwa tusikia ama tuna nini, tuna akili. Law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni. Nasallallahu salama wal afia. Kwa tasimamia hapa inshallah, kesho taanza rasmi mwanzo wa kitabu na naqid ya kwanza katika nawaqid za al-Islam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.